Under class 1043J, we Kwale High School present The Pillars by Hassan Katana. Today we lay a foundation of hope for our generations, structured with the big four pillars: affordable housing, affordable security, universal healthcare and beneficial manufacturing, aimed at sustainable growth and development for our nation, spiritually motivated, our future we will construct with a vision. The manufacturing sector seeks our hand of intervention. With skilled mindsets, we will increase quality and quantity production. Our nation resource capacity in fish processing, agro-processing, leather, textile and mining is awaiting exploitation. To live a healthy life is our utmost desire. Well, our caring government in this case is supportive, prepared to provide medical insurance cover is its motive. Let us accredit our future with the National Health Insurance Fund. For through healthy times, we will attain our nation-building initiative. A hungry man is an angry man. Food security is an alarming challenge. To sustain a hungry nation, we are obliged to increase agro-processing and enhance large-scale food production. Then, with affordable food costs, our families are ensured of a daily meal. The dream of affordable housing at plan, through lowering cost of mortgages, cutting down the cost of construction materials and use of innovative technologies, we are assured of shelter. Let us alliance with a determined government for a better tomorrow. With the big four pillars implemented, a brighter future we will explore. With sustainable growth and development, we will elevate international partnership. Vision 2030 is a dream come true, if our big four pillars are realized.
Asante sana, asante sana. Hao ni wanafunzi wa Kwale High School wakiwa kwenye tamasha za awamu ya 92 zilizoandaliwa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi, ikiwa ni kwenye kipindi cha Dau la Elimu. Dau la Elimu ni kipindi chako ambacho kinakuletea mambo yanayohusiana na sekta ya elimu katika Jamhuri ya Kenya. Hujambo na karibu. Jina langu ni Frank Otieno, nikiwa hapa na wageni wangu ambao hii leo tutazungumzia maudhui ya mwaka huu katika tamasha hizi ambazo zimeandaliwa katika chuo hiki chini ya uongozi wa mwenyekiti wa tamasha hizi Bwana Peter Wanjohi na katibu wake dada Agesa, Ruth Agesa, ambao basi wamekuwa kileleni mwa masuala haya, na bila shaka tumefurahia, maanake tumeshuhudia shule kadhaa, shule nyingi tu zimeshiriki katika madaraja mbalimbali. Wanafunzi hawa wamezungumza kuhusu ajenda nne kuu katika hilo shairi inaitwaje hiyo? The Pillars. The Pillars, The Pillars ambayo imeletwa na vijana hawa, basi ndio tutatufungulia mdahalo huu ambapo ningependa kuwatambulisha hawa walimu ambao wako mbele yangu, manake tunazungumza kuhusu maudhui inayohusiana na utangamano na uwiano wa taifa nzima, kwamba taifa lazima liletwe pamoja, ndio maudhui yanayosisitizwa na tamasha hizi za mwaka huu wa 2018. Ndipo basi hapa ningependa nikupe fursa basi ndugu yangu mjitambulishe hadi pale tujue kwamba mko hapa kwa ajili ya nini.
Jina langu ni George Mlama kutoka Chuo Kikuu cha Gretsa.
Asante sana, karibu kwenye kipindi cha Dau la Elimu.
Asante, asante sana.
Ndugu Mlama huyu. Ndugu kutoka huyu ndiye mwalimu wa hawa vijana ambao tumekuwa nao hapa, vijana wa Kwale High School. Mwalimu, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Brian Kamanza. Mimi ni mwalimu wa shule ya upili ya Kwale, gatuzi la Mombasa.
Naam. Karibu sana. Wewe kwanza ndio mtunzi wa The Pillars.
Asante. Mimi si mtunzi, lakini mimi ndo nawanoa vijana, nawafunza vijana.
Aha. Vijana nafikiri wamefurahia. Kwanza vijana mmefurahia kukutana na wenzenu katika maeneo haya, manake wanasema kwamba maudhui ni utangamano na uwiano katika taifa nzima. Je, mlifurahia kuonana na wenzenu? Ndio. Ndio. Labda nimuombe huyu aniambie kwamba wewe ulifurahia nini, manake kama umeongea tu na watu wa Kwale peke yao basi shauri yao. Shakulia, hebu tuambie wewe.
Kwa majina naitwa Emmanuel Baraka. Kusema ile ukweli, mimi nimefurahia kwa sababu sio bure hapa. Kusema ile ukweli, hapa tumeinteract na Wanafunzi wenzetu, tumeinteract na wanafunzi wenzetu wengi sana, na kusema ukweli hapa inatujenga na inatuelimisha.
Kutoka maeneo kadhaa nchini, sivyo?
Ndio.
Kwa mfano shule ipi na ipi ambayo umetangamana nao?
Sisi tumetangamana na kutoka shule tofauti tofauti kama majimbo tofauti tofauti.
Naam.
Kwa mfano sisi tumepatana na wanafunzi wa Western, tumepatana na wanafunzi wa Eastern, tumeelimishana zaidi. Ndio.
Asante sana, karibuni sana. Haya basi, mwalimu Katana Kamanza, asante sana kwa wanafunzi wako.
Yeah.
Tutaendelea kuwa nanyi, tutakuwa tunajadiliana kuhusiana na masuala haya. Haya basi, pale yuko mwalimu.
Asante.
Mwalimu, jina lako?
Mimi naitwa Bonventure Ouma Makoha.
Naam.
Natoka sehemu za Kakamega County.
Ndio.
Shule inaitwa Koyonzo Boys Secondary School.
Aha.
Ya, nashukuru kuwa nanyi siku ya leo jioni hii.
Koyonzo inapatikana maeneo gani pale Kakamega County?
Koyonzo inapatikana kaunti ndogo ya Matungu,
Aha, Matungu. Ndio.
Mumias.
Karibu sana mwalimu, na bila shaka nina imani kwamba umewaletea hawa vijana masuala ya isukuti, wamefurahia, ukawaambia namna ambavyo Busuma unapikwa upande ule mwingine, mambo kama hayo, au namna gani?
Kweli
Manake tuko hapa katika kujuana na ili kutagusana, ili Wakenya wajue kwamba ni muhimu kuwa pamoja na kupongezana na tamaduni zetu.
nashukuru.
Ehe. Basi ningependa nianze nawe ndugu Mlama. Mlama, niambie kwamba hii kauli mbiu ambayo ipo ama maudhui ya mwaka huu umekaribishaje matayarisho yanayolenga kauli mbiu kwamba tuwe na utangamano, kuimarisha utangamano na uwiano wa taifa?
Kwanza kabisa ningependa kupongeza Wizara ya Elimu kwa kuandaa tamasha hii ambayo imeweza kuleta vyuo vingi kutoka chuo cha sekondari, vyuo vikuu, chekechea, wote wamekuja pamoja ili kuiana na kuweza kuwasilisha katika vitengo tofauti tofauti au madaraja tofauti tofauti. Kwanza kabisa ningependa kuzungumzia kuhusu uwiano ambao haswa ni mada kuu ya mwaka huu.
Ndio, kweli.
Ukiangalia tuseme kuna shule kutoka labda Tanzania ama kule chini karibu Tanzania, Mombasa, kama wenzetu hapa wa Kwale, kuna wengine wanatoka labda Busia.
Kweli.
Saa wote wakija pamoja utangamwa kuwa kuna hiyo uwiano, huyu Wamboi atamjua Wafula, Wafula amjue Nekesa na kadhalika. Halafu pia utapata katika uwasilishaji, utapata labda unapata shule kama Othaya Boys inacheza sikuti. Ama upate Ortum Boys ndio unapata ni washindi wa Agikuyu Folk Song. Sasa unapata kupitia hiyo unapata ni kuna dhana ya uwiano na pia watu wanazidi kujuana na kuelewana zaidi.
Mwalimu, kwa hivyo ina maana kwamba kuna utajiri mkubwa sana katika kujua tamaduni zetu, na unapokuwa unafahamu kwamba Frank Otieno ni Mjaluo kutoka Siaya na wewe ni Mtaita ama wewe ni Mijikenda.
Mimi ni Mmijikenda Mduruma.
Kwa hiyo unajua sasa mimi sikuwa najua kwamba Mijikenda anaweza kuja hapa tukutane. Kwa hiyo tumekutana katika mazingira haya ya tamasha hizi. Tuelezee kuhusiana na tamaduni zetu, kumbe tuna utajiri mkubwa ambao tukitumia basi uwiano unakuja.
Asante sana. Kwanza ningependa kwanza kupongeza wizara hii ya elimu kwa kuleta shughuli kama hii ama tamasha hizi, kwa sababu tamaduni nyingi sana tuna sisi wa Kenya, sisi ni matajiri kwa utamaduni.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nikitembea tembea nikijaribu kuangalia, kwanza leo nimepatana na densi ya Kijaluo pale ikisakatwa.
Ndio bwana.
Nimependa sana jinsi wanavyo ile miondoko yao na kadhalika na kadhalika.
Wajaluo hao na
Hivyo basi tumepata kujua kwamba kuna tamaduni zipo Kenya na kwamba zinatukuzwa, kwa sababu utakuta kwamba watu tofauti tofauti kutokana na hata maleba wanayovaa, jinsi anavyojiwasilisha, jinsi wanavyoimba, unapata kwamba sisi tuna ukwasi mkubwa kabisa katika tamaduni. Hivyo basi Kenya inaelekea pazuri. Kenya inaelekea pazuri. Nakumbuka kwamba tumeletwa kutoka jimbo tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, tumeletwa pamoja tukashikamana hapa na tumekuwa kitu kimoja ambacho wote tunazungumzia Kenya.
Asante ndugu Makoha. Kwanza wewe sura yako unafanana na ndugu fulani tunafanya naye kazi anaitwa Ruben Makoha. Sijui kama ni ndugu yako ama namna gani.
Nashukuru. Nashukuru watu hufanana na sio vibaya, sisi wote ni Wakenya na tunashukuru.
Ndiyo bana. Ndio hivyo. Ndiposa basi nakupa fursa hii utuelezee kwamba kule Kenya, kule magharibi ya Kenya umetuletea nini ambacho labda watu kutoka pwani ungependa waige.
Magharibi ya Kenya hakika kuna mambo mengi sana, na hasa hivyo tumekuja hizi sehemu za Kenya ya kati Tuweze kutangamana na wananchi wa Kenya kutoka sehemu hii, na hata wanafunzi wetu wakajua kwamba sio wao peke yao, sio Western peke yao, lakini kunamo wanafunzi kutoka sehemu za kati, sehemu za pwani na sehemu zingine. Kwa hivyo tumefurahia, lakini hata hivyo jambo ni tutangamane na tuwe kitu kimoja.
Ni kweli. Ndugu Mlama, ukikumbuka vizuri hapa taifa la Kenya tuna itikadi moja ya siasa ambazo huwa zinatugawanya katikati.
Aha.
Unakuta kwamba mwingine ni mrengo wa ODM, mwingine ni PNU, mwingine sijui chama kipi.
Mhm. Mhm.
Vyama vinatugawa, kumbe tamasha zinatuleta pamoja bana. Kwa hivyo basi maanake nikiangalia hawa anapotoka sijui Kwale unakuta sijui ni kwa Mwanamvuri, Mvuri ako chama kipi, sijui wewe atoka sijui wapi chama kipi.
Mhm. Mhm.
Lakini hapo tamasha zimewaleta pamoja.
Mhm. Kweli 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 sana, kwa sababu ukiangalia ukweli wa mambo ni kuwa watoto hao wote hawajui dhana ya ukabila.
Hawajui.
Dhana ya ukabila huletwa tu punde tu watu wazima wanapolazimisha itikadi zao katika watoto, alafu baadaye watoto wanaanza kujitenga katika mirengo tofauti tofauti. Lakini ukiangalia hata kwa mfano, ukiuliza mwalimu hapa wa Kwale atakwambia katika kikosi chake kuna Waluhya, Wakikuyu, Wajaluo, wote wanatangamana. Lakini punde tu labda wanapofika miaka ya pale kama 20 au 19 ndipo sasa wanaanza kugutuka, labda nijiunge na mrengo huu ama huu. Lakini kulingana na tamasha unapata wote wameletwa pamoja, wote wanajihusisha kama ndugu na dada, pasi ukabila au chama chochote.
Manake baadaye hapo nafikiri nitakuwa namtafuta katibu Bi Ruth Agesa atuelezee kwamba tamasha hizi zimewafaidi namna gani wanafunzi na walimu, ili tujue namna ambavyo kuleta taifa kwa pamoja, kwa sababu hata tukiangalia ndugu naja kwako, ukiangalia kuna kitu kinaitwa handshake bana.
Aha. Aha. Kweli.
Ile handshake imekuja ikajaribu kusambaratisha mambo yote ambayo yalikuwa yanaleta uhasama, chuki na mizengwe baina ya Wakenya.
Eh? Kweli kweli.
Kwa hivyo ile handshake pia kumbe inaonekana imo ndani ya tamasha hizi.
Tamasha hizi. Ni kweli kwamba hapo mwanzo ama hapo awali nchi ilikuwa imegawika katika asilimia kubwa sana, lakini ni vizuri kwamba ni bora waliona kwamba mbona tugawike, mbona sisi tutengane, na ili hali wote tuna historia moja kwamba wote tumetoka kule kule. Kwa hiyo wakaona haina haja kwamba nchi iende chini, kwa sababu kumbuka, tunapogawana basi nchi pia, uchumi wa nchi pia unaenda chini. Kwa hiyo mimi ningependa sana kupongeza handshake, na ni kweli imeleta mazuri. Hata ukiangalia hapa hivi sasa, ungekuwa ukiona Wamijikenda kwa mfano wanasakata sengenya yao pale, utakuta kwamba wengine kutoka kati ya Kenya, tuseme Central tuseme, utaona kwamba watakuja waangalie, kuna utamaduni mzuri sana kutoka kwa ndugu zetu, japokuwa sisi hapo awali tulikuwa tunaambiwa kwamba sisi ni ngome ya ODM, lakini kwa hivyo kutokana na handshake yao pia tunaona kwamba uwiano umeletwa pamoja, tumetangamana, tunasaidiana, na vile vile pia naona hata kila mahali wanajaribu kufungua miradi tofauti tofauti ili kuijenga hii nchi inayoitwa Kenya tu, wala si chochote.
Ndio. Aha. Naam. Ndio.
Kwa hiyo mimi ningependa kuwapongeza sana, waendelee na hiyo handshake iwe ya ukweli.
Umenikumbusha kwamba lazima nimuulize ndugu Makoha pale kwamba kule magharibi ya Kenya pia mna tatizo fulani kwamba Uluyani mna koo mbalimbali tu, kuna Watiriki, kuna Wabaragoli, kuna Wabukusu na kadhalika. Nafikiri hata nyinyi basi mna jukumu la kujaribu kuwaleta pamoja nyinyi wenyewe kwa wenyewe, kwamba tuanze kuona ile handshake na uwiano wenu uonekane kabisa, umoja wenu uonekane, ndipo basi umoja wa taifa pia uonekane.
Hiyo ni kweli, kwa sababu ukiangalia sehemu za Waluhya tuko na 18 sub-tribes, eh?
Ndio.
Na hawa kila mmoja, ingawa lugha ni Waluhya, lakini kila mmoja ako na matamshi yake, na hiyo huenda hufanya wasiweze kutangamana.
Na nimesikia hata hiyo hali imeathiri uhusiano baina ya wachezaji wa AFC Leopards enzi zile wakiwa AFC ikiwa ya Waluhya pekee, kwamba Mluhya kutoka Maragoli anasema kwamba Mluhya kutoka Busia hapaswi kuwa katika timu ya AFC Leopards.
Ni ukweli, hapo awali tulikuwa na kina Masiga wakichezea AFC Leopards na walikuwa katika umoja na timu ilikuwa inanawiri kabisa.
Ndio. Ndio.
Hata hii Gori Ilikuwa inachapwa. Lakini today unapata hii utengano unaleta kugawanyika na hata timu pia imegawanyika. Lakini ninaamini na nimeona ya kwamba Waluhya wameanza kutia juhudi kuleta pamoja ili waseme lugha moja, wawe kama Wakenya pamoja, pia nao wafanye handshake.
Wanafunzi, ningependa kuja kwenu pale. Nataka kinasa sauti kipewe yule bwana mdogo. Njoo njoo hapa karibu. Hapo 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 hapo. Hapo. Haya, jina lako nani?
Swabri Saif Amir.
Mbona wagopa? Uko kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Sawa, basi itabidi nikuelewe maana kidato cha kwanza lazima upeleke polepole taratibu. Jina lako nani?
Swabri Saif Amir.
Saif, nielezee umetangamana na wenzako na ukaona wanafunzi wa aina gani? Mkaelezana nini kuhusiana na umoja wa taifa hili?
Tumejadiliana kuhusu majadala ya kuendesha Kenya mbele.
Aha.
Na vile vile kumaliza ukabila hapa nchini Kenya.
Ndio.
Na kuwa kitu kimoja.
Na swala la ukabila limekuwa likikukera sana hapa nchini Kenya?
Kweli, limekuwa likinikera.
Asante sana. Labda kuna mwingine ambaye amejifunza kitu ambacho kuhusiana na utangamano wa taifa.
Fadhili.
Ndio huyu hapo.
Katika kutangamana na wenzetu tumejifunza kuwa katika nchi hii tunazo tamaduni nyingi, na tumejifunza kuwa mbali na tamaduni zote hizo Wakenya tu kitu kimoja. Alafu pia tumejifunza jinsi ya kuziheshimu tamaduni hizo.
Aha.
Naam.
Na ukiangalia taifa hili kwa misingi ya siasa ulikuwa unaona kwamba Wakenya walikuwa wamepotoka.
Naam. Ukiangalia misingi ya siasa, kwa mfano ukiangalia kama huko kwetu huko pwani, tulikuwa watu wanasema ni watu wa ODM, na ukija huku sehemu zingine wanasema ni watu wa Jubilee.
Ndio.
Lakini tukija pamoja hapa tutaiona sote ni kitu kimoja.
Safi. Mtazamaji, wanafunzi hawa, hebu jipigie makofi jamani, makofi kwenu. Makofi kwenu bana. Hala. Wananipambia mada hii ya leo ambapo tunazungumza kuhusiana na utangamano wa taifa kwa mujibu wa kauli mbiu ya tamasha hizi za 92 ambazo zimeandaliwa na kile chama kinachohusika na tamasha za muziki nchini Kenya ndani ya Wizara ya Elimu. Asi, kumbe hawa si watoto wadogo bwana.
Hawa si watoto, ukiona hoja wanazoibua ni za watu wakubwa. Ni watu wakubwa ndani ya utoto wanakuwa.
Kwa hivyo watu wazima kumbe huwa wanaweka sumu katika akili zao na wanatuangalia tu.
Wanatutazama tu. Kwa sababu Waswahili husema tuseme ukimtazama ng'ombe na umtazame ndama, baadaye huyu ndama ataweza kumwiga ng'ombe yule na bado atakuwa ng'ombe.
Naam.
Sasa ukimpata mtoto anafanya mambo mazuri, hicho ni kioo cha jamii kuonesha kuwa jamii ina mwelekeo mzuri.
Ndio.
Ukipata labda mtoto pia ana taswira tofauti, ni kioo cha jamii tu. Lakini watoto wa siku hizi ni wazuri wengi. Pia ukiangalia tamasha inafanya wanakuja pamoja, wanasoma mazuri kutoka kwa wenzao, wanaweza dhibiti ili waweze kufanya shairi au kuweza kujielekeza vema jukwani. Sasa discipline au nidhamu hufaa sana pale.
Mwalimu Kanani, Mwalimu Kamanza.
Kamanza, Kamanza. Yes.
Mwalimu Kamanza, handshake imepongezwa sana bana.
Yes.
Kwa hiyo kumbe tulikuwa tuna donda ndugu ambalo lilikuwa linatuumiza sana bana.
Unajua tofauti za kisiasa huwa zinasababisha kwamba maendeleo kuwa hayapo sawa.
Naam.
Hakuna ugavi mzuri wa miradi ya maendeleo katika rasilimali za kitaifa.
Rasilimali za taifa bana. Ndio.
Unakuta kwamba walishangaa sana wakati tunasafiri. Unajua wengi wao ama baadhi yao ni mara yao ya kwanza kufika milimani huku bara huku.
Ndio.
Sasa walivyokuwa wakija walijaribu, walikuwa wananiambia, mwalimu, mbona huku kuko hivi? Nikawauliza vipi, wakaniambia huku ni kama kumeendelea zaidi kuliko kwetu. Kwanza ukiangalia barabara, wamezoea zile barabara za kule kwamba ni za msongamano kila wakati.
Ndio.
Lakini tulipitia Thika Super Highway, wakaona jinsi barabara zina ni nyingi nzuri, na pia wakaanza kuniuliza na hii juu hapa ni nini? Flyover, kwa sababu pia kule kwetu Hakuna bwana.
Hakuna bana.
Lakini sasa tunaona kwamba
Karibuni bara bwana.
Tunaona kwamba hivi sasa kupitia kwa handshake tunaweza kupata maendeleo, anaweza kuja, kwa sababu hata juzi hivi juzi tunavyozungumza, majuzi Mheshimiwa Rais alikuwa Pwani, alikuwa kama kwa ziara kama ya wiki moja hivi, na nakumbuka katika wadi yetu pale alikuja akafungua mradi inaitwa Denvik Steel Makers Manufacturing, na ambayo itafungua nafasi za kazi za vijana wengi sana wa Pwani ama yale maeneo. Kwa hiyo mimi kusema kweli, kwa maoni yangu nitasema kwamba hiyo ni umuhimu wa handshake, kwa sababu yasingekuwa handshake pengine tusingepata. Na hivi sasa tunavyozungumza pia barabara bwana zinaonekana sasa. Kuna bypass pia sisi Mombasa inaingilia Changamwe, inaingia na port hivi unatoka mahali kunaitwa Bonje.
Naam.
Hiyo haina tofauti na Thika Super Highway. Na vile vile pia tunaona kwamba kulikuwa na msongamano sana ukitoka town. Kutoka mjini kama unakuja hivi mashinani kidogo ama unakuja maeneo ya Changamwe kupitia Kibarani pale kuingia njia ya Mkindani. Hivi sasa wamejenga bwana. Barabara inaendelea kujengwa na pia ile barabara kwenda airport kule pia tunaona pia hawakuwa wamezoea kwamba kuna barabara za juu. Hivi sasa tunaona pia kuna badilika kimpango fulani.
Bwana Makoha, sijui kule magharibi kuna handshake pia imepenya penya kidogo.
Handshake imefanya kazi mzuri sana huko magharibi.
Kwa hivyo uwiano na utangamano wa taifa uko pale.
Uwiano huko. Na hata vile mwenzangu amesema, hata kule kuna hiyo barabara ya kutoka Kisumu kuelekea Kakamega inajengwa, na ukifika sehemu inaitwa Chavakali utapata hizo flyovers zimeanza kuinuliwa. Sasa hiyo inaonyesha kwamba hii maendeleo haijalenga tu sehemu fulani ya nchi, imesambazwa kwa nchi yote. Na hilo ni jambo la muhimu sana, tunafurahia. Na hata kuongezea, kuna sehemu zingine pia nimeona hata hizi hii ministry ya works, ya roads wakiweka zile tunaita vigingi, the beacons, kuonyesha barabara inafika hapa, watu wasonge kando, ili isifike wakati pengine serikali inasema wewe umejenga kwa barabara, mtu aanze kuona nyumba yake inaanguka, aanze kulalamika. Sasa wametahadharishwa. Kwa hivyo hiyo handshake tunaipongeza.
Asante sana. Ni kauli mbiu ya kuimarisha utangamano na uwiano wa taifa nzima katika tamasha za 92 hapa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi, ambapo Dau la Elimu ni kipindi chako kimeng'amua kwamba kumbe taifa hili likiwa watu wamekuja pamoja, basi maendeleo yatasambaa kila mahali, mashinani pote pote tutapata maendeleo hayo. Ndiposa basi katika Dau la Elimu hii leo jopo hili linachangamkia kauli mbiu hii ambayo imesisitizwa sana katika tamasha hizi. Jina langu ni Franco Otieno, usiende mbali, kipindi cha Dau la Elimu kitarudi hivi punde baada ya mapumziko mafupi.
This is KTN News.
It's always the good ones that go first.
People don't really understand it.
People will look at it as madness.
We felt stigmatized even by the church.
This was the second funeral I was attending in a span of just 2 weeks where suicide was the cause of death.
My friends who are dead do not have to be worried about traffic.
She'd cut herself on her hands, and she'd hide it. She wanted to feel alive.
When you smile, you are okay. They don't know what you're hiding.
So I decided to search for answers and speak to people who have been to the edge.
Hivi ni vita vyangu vya kindani, napigana vita mina nani. Hivi ni vita vyangu vya kindani.
Sasa mtu namna ile ana give up, anakuwa muhuni.
Alikuja akiwa kijana mpaka anazeekea pale.
Saa zingine unaweza kukutana na shida kama hizi ya kutorudi nyumbani, inakuwa ni challenge.
It is insensitive on workers' plight.
Na wengine mtu amefanya mpaka leo hajui akae wapi alale wapi.
Je, nani ataokoa mabaharia katika bara hili la Hindi?
This issues navigators farther east on the Indian Ocean to the island Republic of Seychelles.
But that's not fair. We are working in the same vessel and doing the same job.
She's been in farming here in Uganda for the last 4 years. When she came here, she discovered that farming is what would transform her life.
You find somebody who has land, and then you do value addition to the existing soil, that is the land he already owns.
Yes, Grace Sylvia Mwangi is next on Daring Abroad.
Before she comes, here was nothing.
Find out how she's championing agro-revolution for food security in Uganda.
We are here to know exactly why she does this best than any other person around this place.
So join us in the farms in Uganda this Saturday at 9:45 p.m. on KTN Home and KTN News.
This is KTN News.
Asante. Katika daraja 1 1 3 5 ma wasanii wazoefu kutoka chuo kikuu cha Gretsa twawaletile watajua hawajui. Malenga akiwa Mulama George, twende kazi. Na wasihi walo nyuma, kwa heshima songeeni, mbele yenu twasimama kutoboa ya moyoni, haki zao kuzisema, kuwatoa mashakani. Wanaotesa watoto watajua hawajui. Mezani alisinzia akila chake chakula, mjomba kamsongea pole pole akilala, ngoto kamwachilia kajipata kwa machela. Wanaotesa watoto watajua hawajui. Shangazi kamtetea eti apewe nidhamu, nidhamu na analia huku yatiririka damu. Dhuluma ukitetea hakimu takuhukumu. Wanaotesa watoto watajua hawajui. Haya mapenzi jamani ya watoto ndiyo gani? Kuwabaka mitaroni, kuwaweka uzazini, tuhubiri hadharani, ufisi tukomesheni. Wanaotesa watoto watajua hawajui. Vihelehele mapengo wanaozua matusi, matusi yana kifungo, mambo sasa si rahisi. Komesha hicho kinyongo, sheria sasa makasi. Wanaotesa watoto watajua hawajui. Si shuleni si nyumbani, msiwatese watoto, amani waonyesheni na upendo motomoto. Watasoma bila soni na kupata zao ndoto. Wanaotesa watoto watajua hawajui. Kaunti zina ofisa kwa nia ya kuwalinda, wanapokumbwa na kisa kwao wao wataenda. Imepungua mikasa, nidhamu wameipanda. Wanaotesa watoto watajua hawajui. Shairi twakamilisha, ya Azizi imewapaza. Kunyanyaswa sasa hasha, upendo ni kuukuza. Sidika si Naivasha, mateso kuyakatiza. Wanaotesa watoto watajua hawajui. Sawa.
Shabash, ni wanafunzi hao kutoka chuo kikuu cha Gretsa kutoka katika mji wa Thika ambao wako katika kaunti ya Kiambu, wakiwa ni mojawapo wale washiriki katika tamasha hizi Zilizoandaliwa mwaka 2018 katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi hapa Nyeri, ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Dau la Elimu. Basi mada yetu ni ile ile, kauli mbiu ambapo ni kushirikiana Wakenya wote waje pamoja ili waimarishe uwiano baina ya Wakenya wote ili ukabila, uhasama, chuki na mizengwe yawe ni masuala ambayo tumeyazika katika kaburi la sahau. Nawakaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo nawashukuru sana vijana ambao mmetupa shairi hilo ambalo linasema kwamba wanaotesa watoto watajua hawajui. Manake anapomtesa mtoto anamtesa Mkenya ambaye anapaswa kuwa Mkenya atakayetusaidia siku za usoni. Nawakaribisha ndugu zangu katika kipindi hiki cha pili, wageni wangu, ndugu Mlama, kwanza wewe ndiye mtunzi wa hilo shairi.
Mi ndio malenga wa shairi hilo.
Hongera sana. Alafu na
Asante.
Kamanza.
Mwalimu Kamanza kutoka shule ya Kwale High School, karibu sana tena sehemu ya pili, na Mwalimu Makoha, karibu mwami.
Asante. Asante.
Vijana labda ningependa kuwakaribisha kwanza, alafu mmoja wenu apewe kinasa sauti pale atuelezee kwamba anafahamu nini kuhusiana na this year's theme.
Naitwa Talamoe Isaac.
Ndio Talamu Isaac.
Yeah.
Naam. What is this year's theme in these festivals?
Yeah, the theme is to enhance national integration and cohesion.
Wow, wonderful. Makofi kwake jamani. Ndio tunazungumzia enhancing national cohesion and integration, ndio?
Yeah.
Bas, ndio manake. Asante sana. Nafikiri this theme has come at the right time.
Yeah, true.
Manake taifa lilikuwa linasambaratika ndugu yangu. Hebu tuelezee unavyofahamu kuhusiana na the theme coming at the right time.
Kweli jinsi ulivyosema, taifa lilikuwa la sambaratika sana kwa sababu watu walikuwa wameishi kwa umoja na uwiano kwa muda wa miaka 3 4, lakini baadaye, baada ya mwaka wa mwisho, kila mtu anarudi kwao na anaunda uhasama na uadui kurejelea kabila au watu ambao hawana asili sawia na yake. Japo walikuwa wameishi kwa amani, lakini mwishowe ndio wanakuja kugundua mwaka wa 5 kuwa huyu si mwenzetu, ili hali wameishi naye, wamecheza naye, wameshirikiana naye katika kila kitu.
Huyu si mwenzetu. Shame on them.
Sasa ukiangalia kama wanagenzi hao wa chuo kikuu, hawa ndio wako katika nafasi ya baina ya kusoma na kuwa watu wazima katika jamii.
Ndio.
Sasa tukiwatumia wao ili kuweza kuendeleza uwiano katika jamii, kwa sababu ni kama the next to adults, karibu wanaingia katika jamii kama watu wazima.
Yes.
Sasa tukitumia watu kama hao na watu pia wa vyuo vikuu ili waweze kuungana pamoja, utapata kuwa nchi itaweza kuishi pamoja kama ndugu, kama dada katika masuala yote, na tutaweza kufana na kuweza kupata ajenda zote 4, ajenda 4. Asante.
Mwalimu, Kwale ni, hebu nieleze kwamba makabila yapi ambayo yako Kwale kule?
Kwale kuna makabila ya takriban yote, lakini yale makabila ambayo yamekita mizizi pale kwanza ni Wamijikenda, alafu pia vile vile kuna Wajaluo, kuna Wakamba, kuna Wakikuyu na pia kuna kila jamii ipo pale, lakini asilimia kubwa ni wenyeji wa pale Wamijikenda, hususan Waduruma na Wadigo.
Naam. Naam. Mijikenda. Na mungependa kuona kwamba ndio. Kwa hivyo kwa mtazamo wako ungependa kuona taifa ambalo limeshikamana vizuri tu, Wajaluo wawe pale, Mijikenda wao wako hapo kama wenyeji, alafu Wakamba na kadhalika. Hiyo hali usingependa kuona kwamba inavurugwa na msimu fulani wa siasa unapofika?
Unajua siasa huwa inaharibu na siasa pia huwa inajenga. Na unajua hata tukizungumza nini, hatuwezi ishi bila siasa, kwa sababu siasa ndo kila kitu, ndo maendeleo.
Naam.
Lakini pia siasa zetu pia nazo ziwe zimejikita katika, hazijajikita katika misingi ya kikabila. Ukiona kama katika hizi tamasha tumejaribu kuletwa pamoja kutokana na mbali na tofauti zetu za kitabaka wala kikabila wala hata kimaeneo, kwa sababu tukiatilia maanani kwamba tamasha hizi za muziki zimeleta watu kutoka eneo tofauti tofauti za nchi, vile vile pia zimeleta watu kutoka tabaka tofauti tofauti. Tukizungumzia matabaka, kuna wale tabaka la chini, la katikati na pia la juu zaidi. Lakini kutokana na tamasha hizi basi watu wamekuwa tu kama kitu kimoja, tumesahau tabaka zote hizo na tukaletwa pamoja. Hivyo basi ningewasihi tu Wakenya wote kwamba tusipojikita katika mambo ya kiukabila, Mambo ya mipaka ya kwamba huku ni wapi, huku ni wapi, basi tutasonga mbele vilivyo.
Mwalimu Makoha, hebu nielezee kwamba katika shule ile ulisema ile shule yake inaitwaje ile shule?
Tunaitwa shule ya upili ya wavulana ya Koyonzo.
Koyonzo. Pale katika shule ya Koyonzo uliwaandaa katika mambo yapi? Wamekuja wamewasilisha nini hapa katika tamasha hizi?
Wamekuwa na nyimbo na mojawapo wameazilisha wakapata kuwa namba 1, na hiyo imefurahisha sana kwa sababu tuliwaandaa vizuri na tunashukuru.
Yeah. Mliwaandaa vizuri. Na sasa kuhusiana na kauli mbiu hii, unaporudi kule magharibi ya Kenya, unarudi na ujumbe upi kwa Wakenya wenzetu ambao wako kule maeneo yale?
Kwa Kenya wenzangu sehemu za magharibi, ujumbe wangu ni kwamba tunatakana kuendelea kushikamana kama Wakenya, tuwe kitu kimoja, tufanye kazi pamoja, tupendane na tukawaunge mkono viongozi wetu wanaposalamiana kuleta uwiano katikati ya Wakenya. Mimi ninasini kwamba wenzangu wa magharibi tusiwepo na mmoja ambaye anapinga, wote tufuate hiyo njia na tuelekee katika njia hiyo ya umoja na tujenge Kenya pamoja.
Aha.
Hiyo ndio mwito wangu.
Unasema hulialala.
Kulialala.
Asante. Naomba nirudi upande huu. Jina lako nani ndugu yangu?
Jina langu ni Ronald Sang.
Ronald Sang.
Naam.
Ah, ndugu Sang kutoka maeneo ya Kericho ama wapi?
Naam, kutoka maeneo ya Kericho yale.
Ah, nilijua tu. Kwa hivyo ndugu Sang, sasa wewe unasoma maeneo ya Thika pale ambapo vile vile pia umeshiriki katika tamasha hizi na umeona kwamba kuna kauli mbiu kuleta pamoja Wakenya.
Naam.
Wewe mwenyewe mtazamo wako, Kenya ilikuwa imefikia kiwango gani cha ukabila, kutopendana, chuki kila mahali?
Naam, ukiweza kuangalia taifa la Kenya, labda hasa ukizingatia yale mambo ya siasa, kila baada ya miaka 5 kumekuwa na ukabila wa hali ya juu, na haswa kwa wakati huu ukiweza kuangalia wakati wa siasa ambao zimepita, unaangalia kwamba kunakuwa na migawanyiko ya kikabila, lakini ukiweza kuleta ama ukiangalia kwenye tamasha kama hizi za muziki, unaweza kupata kwamba wale wanafunzi kutoka tabaka mbalimbali wanapatana katika mashindano haya, na wanapopatana wanatangamana.
Ndio.
Wakitangamana, basi tunaweza kufikia ile tunaita uwiano wa kitaifa.
Jina lako na ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Moses Kiboma.
Moses Kiboma kutoka maeneo gani hapa nchini Kenya?
Kiboma, maeneo ya Kisii.
Kisii. Basi tuelezee yale ambayo unayafahamu kuhusiana na kauli mbiu ambayo inasisitizwa hapa na tamasha hizi za muziki.
Mimi ningependa kusema kuwa huko kwetu Kisii kuna kabila mbalimbali za Wakenya na tumewakaribisha kote nyumbani, ingawa kabla ya miaka 5 iliyopita, baada ya miaka 5 baada ya hizi kura zilizopigwa, tulipata kwamba watu walitigawanyika kidogo, kaleta vurugu kiasi kiasi hivi, but sahii naona watu wameanza kukuja pamoja kwa sababu ya vitu mbalimbali kama hii tamasha ya mziki ambayo imeletwa kwa hii nationali.
Ndio. Miaka 5. Naam.
Watu wametoka upande mbalimbali, kutoka upande wa magharibi, kusini, hizo zote wamekuja pamoja, na hiyo imefanya watu walete peace in Kenya. So, watu wanaendelea sasa hii mahali tumefika, naona Kenya inaendelea poa.
Asante, naomba mjipige makofi jamani. Asante sana. Narudi kwenu kwa jopo langu. Tunaongea mambo mazuri tu. Mambo mazuri ambayo kwa kweli yanajenga taifa hili.
Kweli.
Kwa hivyo tusingependa tuone tu kwamba ile handshake ile bana kwamba imefikia tu hapo, alafu baada ya 2022 tumerudi katika umwagikaji wa damu tena kwamba watu wana nini. Unasemaje?
Kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia, japo watu wengi wanasema handshake inawafaidi wachache, lakini nataka handshake ile imfikie mwananchi wa chini, yule mkulima wa kahawa pale chini, yule anayeshona viatu, anayechoma kama ni mahindi, kwa sababu iwapo watu walio katika vyeo vya juu watasalimiana kwenye hoteli kuukuu, ile hali salamu ile ya uwiano haimfikii Kamau na Wafula na Njoroge pale mashinani, utangamwa kuwa wale watasherekea ndio, lakini uhasama pale chini na umaskini utawapa pia handshake Watu wa kawaida. Sasa handshake iwe ya manufaa, isiwe handshake ya kuwafaidi wachache. Wote tuibuke na handshake hii isiwe ya ufukara, iwe ya kuinuana kama ndugu kwa ndugu, dada kwa dada, ili tuweze kufikia malengo yetu katika nchi hii ya Kenya.
Aha.
Yeah.
Ndugu Kamanza, Lipo swala hili la ufisadi, na ninaamini kwamba ufisadi unatokana na masuala haya ya ukabila, kwamba wewe mimi nikiwa si Mijikenda basi huwezi ukanisaidie, utataka umsaidie mwenzako, huo ni ufisadi tayari.
Yes.
Ama sisi mimi na wewe tukiwa wa Mijikenda tunataka tukiingia katika ofisi fulani tunakula tunafilisisha ofisi hiyo mpaka itambae kwa magoti. Kwa hivyo ukabila, ufisadi ni mambo ambayo yanaendana pamoja, sivyo?
Ndivyo.
Maoni yako?
Maoni yangu ni kwamba ukabila ni kitu, ni neno fupi sana lakini lina uzito, kwa sababu ni ukabila ambao unaleta haya mambo yote, kwa sababu katika ukabila kuna vitu tunaita, hiyo ni tribalism. Tribalism, ukabila ni tribalism, inaleta nepotism, na kwamba mtu wa jamii yako utamfanya kwamba yeye awe anapata faida moja kwa moja bila hata kujitolea jasho. Hapo unakuta kwamba kuna yeye ambaye kazi ile kwa mfano anayeweza vilivyo na kuimudu vilivyo, lakini kutokana na kwamba yeye hana yeyote anayemjua pale katika tuseme kampuni fulani, basi yeye hatakuwa na nafasi ya kuonyesha ujuzi wake pale, kwamba itafikia kwamba anachukuliwa mtu ambaye hana ujuzi wowote, lakini kwa vile ana uhusiano wa kifamilia ama wa kikabila na mtu fulani pale, mkubwa fulani, basi unakuta kwamba mtu huyo anachukuliwa. Na akishateuliwa basi mwishowe itaelekea kwamba hatafanya ile kazi ambayo inahitajika, kwa sababu yeye hana ule ujuzi wa kufanya kazi kama ile. Kwa hiyo unakuta kwamba mwishowe tunaelekea chini. Kama ni mambo ya uzalishaji wa bidhaa, unakuta kwamba unaenda chini kwa sababu hatuna ujuzi unaotakiwa. Hivyo basi unasambaratisha pia sisi. Kama ni kampuni ikifilisika ama ikiporomoka, wenye walikuwa wakifanya kazi pale vile vile watakosa nafasi za kazi, hivyo basi watarudi vijijini na kuwa wezi.
Mwalimu Makoha, mchango wako kuhusiana na swala hili kwamba ukabila, unakuta kwamba sasa mimi nikiwa natoka Mumias na unatoka Mumias, kwa hivyo tunapendana kwa sababu tunatoka eneo fulani. Tukimpata huyu bwana ambaye anatoka labda kule Laikipia, sasa si mwenzetu, ila hali Kenya ni moja.
Kenya ni moja na sisi ni watu wa moja. Kwangu mimi ningesema ni kwamba ukabila hakika unazuia nchi yetu kuendelea mbele. Saizi tungalikuwa mbali sana, lakini kwa sababu ya ukabila tumeendelea ile ninaweza kuita merry go round. Mahali tulikuwa mwaka wa 90, mwaka 2000, bado tunaelekea pale pale, hatutoki tukasonga mbele kwa sababu ya ukabila. Na hiyo ukabila imetufanya hata watoto wetu tunapeleka shule. Kama hapa ukiangalia unapata watoto wengi na wako na talanta na wako tayari kusonga mbele, lakini ukabila umeendelea kufinyilia wananchi mpaka hata kasi kwa vijana haipo kwa sababu ya ukabila. Kwa hivyo ukabila inaumiza uchumi wa nchi yetu.
Inaumiza kweli.
Ningeomba Wakenya wote watupilie ukabila mbali kabisa.
Kabisa. Asante, ningependa kurudi kwa wanafunzi wangu hapa. Nyinyi mnapokuwa pale chuo kikuu cha Gretsa, basi mnatangamana vipi na wenzenu pale?
Chuo kikuu Jina langu ni Talamo Isaac.
Jina lako nani? Naam.
Yeah. Ningependa kusema chuo kikuu kimetoa watu mbalimbali kutoka kila eneo la taifa hili. Kama mimi nimetoka maeneo ya Turkana, huyu Yeah.
Naam. Umetoka Turkana? Na huyu anatoka Kericho.
Ametoka Kericho. Kuna mwingine ametoka kule maeneo ya Coast.
Ndio.
Sa ule utengamano, mi sikuwa najua kama ninaweza patana na mtu kutoka kule maeneo ya Kisumu, maeneo ya Nyanza. Na natarajia chuo kikuu ndicho nguzo zaidi kuleta uwiano katika taifa letu.
Lakini kirudi hapa kwa ndugu yangu kutoka Kericho, ninapowatazama vizuri katika kuchagua wale viongozi wa serikali za wanafunzi katika vyuo vikuu humu nchini, pia mnafanya ukabila tu. Kama Otieno amesimama katibu mkuu, utakuta kwamba Wajaluo wote kura kwa Otieno. Sang amesimama chairman, Wakalenjin wote kwa Sang. Sasa huyu mdorobo ambaye mtu hajasimama atampiga nani kura? Jamani, mbona mnafanya ukabila katika nini zenu?
Naam, swali lako ni nzuri sana lakini Kwa sasa ama kwa wakati huu ukiweza kuangalia ile tunaita University Amendment Act imeweza kuzingatia kwamba katika kila ama viongozi wa wanafunzi pale shuleni ukiweza kuangalia hakuna ile tunaita labda kijinsia ama kwa ile gender, tunasema kwamba lazima mtu ama kama kiongozi ni Mkikuyu, naibu wake akue kutoka nyanja ingine ama kabila lingine, kumaanisha kwamba kwa wakati huu hamna ile tunaweza sema kwamba labda Wakikuyu wanaweza ongoza ama wale kutoka maeneo ya Bonde la Ufa wanaweza ongoza.
Naam. Coalition. Unajua kuna visa vya wizi wa kura?
Swali hilo ni nzuri, lakini kwetu hamna, lakini labda kwingine.
Aha. Jina lako nani ndugu yangu?
Jina langu ni Elijah Charago. Elijah Charago kutoka Charago.
Elijah Charagu. Kutoka wapi?
Kutoka Kuraini Sub County, Nyeri County.
Hapa katika hiki chuo kikuu umewahi kuona kwamba kuna ukabila fulani katika uongozi, watu wanapigana kura kwa kujuana?
Sijaipata,
Wacha bana.
ijapokuwa mimi ni mgeni, nilikuja tu juzi, nilionga juzi, kwa hivyo kwa sasa sijapata yeyote ama ukabila yowote.
Wewe ni mgeni tu kumbe bado. Lakini ungependa kuona uongozi wa aina gani pale, kwamba watu wafanye nini ili tusionekane watu ambao wanapenda ukabila katika vyuo vikuu?
Uongozi ambao ningeutarajia, manake tunaelekea katika uchaguzi wa kuchagua viongozi ambao tunajitakia si wenyewe. Ni uongozi ambao unawapa haki wote, hakuna ambaye anadhalilishwa ama ananyimwa haki yake. Mkitaka kuitisha kitu mnapatiwa equally nyinyi wote bila kubagua kabila, mahali umetoka ama nini. Yeah.
Bila kubagua, bila kunini, gota bana. Asante sana, asante sana. Wanafunzi ambao wamechangia, wametoa michango yao kuhusiana na mada hii ya leo. Sasa tutoe kauli za mwisho mwisho kuhusiana na kipindi hiki, kauli mbiu ya mwaka huu kwamba kuimarisha utangamano, uwiano wa taifa nzima ili Wakenya wawe watu moja. Kauli yako.
Maoni yangu ya mwisho na hoja tatu. Kwanza kabisa ningependa kuhimiza waandalizi wa tamasha hizi kuwa baada ya uwiano au baada ya wanagenzi kuonesha kipawa chao katika kuimba, kukariri na labda densi, kusakata densi hapa na pale, mbali na kutuzwa tuseme kama ni kikombe au labda tunataka wahisani wengi wajitokeze hivi kwamba baada ya kutuzu, baada ya kufaulu katika tuseme mapata nambari ya kwanza kama wenzetu Kwale au Koyonzo, mbali na kubeba kikombe, mwanagenzi anakuuliza ni nini, kipi kingine? Hasa ukiulizwa kipi kingine, ndio ameshinda kikombe, yapi mengine? Sasa tunataka wafadhili wajitokeze kwa wingi, waweze kuja iwapo mwanagenzi amekuwa wa kwanza katika densi, apelekwe aweze kuendelea katika kitengo hicho, ili talanta yake iweze kumsaidia katika maisha. Kwa sababu ukiangalia talanta siku hizi inasaidia sana. Ukipata labda mwimbaji kama Diamond amemwandika daktari aliyesoma zaidi amtibu ama amlete dawa kwa sababu sauti yake inakwaruza. Amemchagua mwalimu mzuri sana amfunzie mwanafunzi kupitia talanta. Hoja ya pili pia ningependa kuwashukuru tuseme waandalizi wa kama KTN jinsi mlivyokuja ili angalau kuwapa wanagenzi fursa ya kuweza kujieleza na pia kuweza kufikia wananchi wote kupitia kuiboresha talanta au kukuza vipaji vyao. Jambo la tatu pia
Hapana, hapana, muda umeisha, itabidi.
mwisho ningependa pia kusema hivi, chuo cha Gretsa kimeibuka sana katika tamasha hii.
Asante sana, wameibuka.
Kongole wana wetu.
Asanteni.
Safi.
Tuende kwako.
Asante.
Mimi ningependa tu kuwahimiza Wakenya wote kwamba tusiishie hapa kwa tamasha za muziki, kwani zimeisha, na huu utangamano usiishie hapa katika hizi tamasha hizi. Wacha utangamano ujitokeze katika kijiji hadi kutoka kijijini hadi mijini na nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo wacha tutangamane na vile vile pia wacha ile handshake ijitokeze katika nyanja zote, kwa jinsia zote, mbali na tabaka, tusiangalie nafasi zetu za kikabila, nafasi zetu za nini, wote tuwe na uwiano na tupeleke Kenya yetu mbele.
Asante. Mwalimu Makoha.
Nami nachukua fursa hii kushukuru KTN kwa kunipa nafasi hii kuchangia.
Naam.
Wakati huu kuna tamasha ya music ya national level.
Na nashukuru sana hata kwa hili jambo ambalo serikali yetu kupitia kwa Wizara ya Elimu imeona inafaa kuweka jambo hili ili wanafunzi wetu wajifunze kukaa pamoja na Wakenya wengine na kutazama jinsi wanaweza kuleta Kenya kuwa kitu kimoja. Na kingine ningeomba ya kwamba wizara yetu ya elimu ikishirikiana na Wizara ya Sports, Youth and Sports, ichukue nafasi hii kujenga hizi talanta na kuziendelesha ili vijana wanapotoka katika sherehe hii wasimalizie hapa. Wafuatilie walio na vipawa wamevionyesha, waweze kuwaunga mkono, wasonge mbele na hata hivyo wapate ajira kutokana na vipawa hivyo.
Asante sana mwalimu.
Ili tuweze kufaidika kama Wakenya.
Asante sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila ya kuwashukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha leo Dau la Elimu, ambapo kauli mbiu iliyosisitizwa katika tamasha za muziki mwaka huu kuimarisha uwiano na utangamano wa taifa ndiyo imesisitizwa sana miongoni mwa washiriki katika tamasha hizi, ikiwa basi ndio wanafunzi na walimu waliokuwa na ngonjera, walikuwa na mashairi, walikuwa na nyimbo. Yote hayo yamesisitizwa hapa kupitia kauli mbiu hiyo kwamba Kenya ni taifa moja. Jopo langu limeafikiana kwamba Kenya ni taifa moja, wewe na mimi ni watu moja. Kwa hivyo ni taifa moja, watu moja, Mungu Mwenyezi Mungu ni mmoja aliyetuumba sote. Kwa hivyo ni ujumbe mzito sana ambao umewasilishwa kupitia kwa tamasha hizi, na ujumbe huo unapaswa kuja hadi hapo mashinani, wewe ufaidi kupitia kwa kipindi cha Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno. Hadi wiki ijayo tutakuletea kipindi hiki kingine. Kwa sasa hivi ningependa kumpisha Lofty Matambo na kipindi cha Kimasomaso. Kwa heri.